Marufuku mwanamume kusoma meseji za mwanamke na mwanamke kusoma meseji za mwanaume.
Mkuu wa wilaya ya Handeni, Sirieli Mchembe, amelazimika kupiga marufuku wanandoa wa wilaya hiyo kuacha kusoma meseji kwenye simu za wenzao. Hii ili kuepuka migogoro ya vifo vinavyotokana na wivu wa kimapenzi. Amesema haya kwenye maziko ya kijana wa miaka 35 aliyeuawa kwa kukatwa mapanga na kuchomwa visu kutokana na wivu wa mapenzi. Wazazi wa kijana huyu wamesema mtoto wao ni kweli alishawahi kufumaniwa na mwanamke wa mtu, lakini baadaye alimlipa mume wa mwanamke huyo shilingi 600,000 ili asamehe tukio hilo, lakini sasa imewashangaza mtoto wao kuuawa kinyama. Mzazi wa marehemu amesema mwanamke huyo alimwambia mtoto wake kuwa hana mume, na hata baada ya kufumaniwa mwanamke huyo aliendelea kumtafuta marehemu. Nilimwambia sikutaki wewe mtoto, lakini bado anakuja. Anamletea mwanangu majanga. Naomba serikali inisaidie waliomuua mwanangu, alisema mama wa marehemu.
Kumtokomeza mwanangu sababu zina wazazi kumwambia ana mume, we njoo tu, akiuagwa mwanangu mpaka mtendaji akapeleka ofisini akalipwa mali, akashikwa malipo 600,000 akatoa. Yule mwanamke bado anakuja huku, naambia sikutaki we mtoto, we sikutaki we. Huku kwangu sikutaki, bado anakuja mletea mwanangu majanga. Mimi naiomba serikali nisaidie waliomuua mwanangu. Naomba serikali nisaidie.
Marufuku mwanamume kusoma meseji za mwanamke na mwanamke kusoma meseji za mwanaume. Na ukikuta bebi ujue simu hiyo wamekosea, ni mashida ya mtandao. Kwa hiyo wala usihangaike nayo, mwache mke wako, mwambie tu mke wangu hii meseji imekosewa nisiione tena basi. Lakini kama unataka kuoa mke mwingine, dini yako inakuruhusu, kaoe. Baada ya maziko haya nitarudi tukae tuongee.